Akamwambia, but we can print other pictures and continue with the mission.
They have the Hadi akatuma hadi picha.
And Ati we can continue with this mission. Akaambia Karen, with me, I'm not ready for this mission again because I am putting my life in danger. Karen akamwambia, if you are not ready for this mission, then that means you are going kutusaliti. Akamwambia, take it the way you are going to take it, but remember, me, I want to change and give my life to Christ. Karen akamwambia, if you are ready to change, then return back our 50,000 shillings.
Jesus.
Akamwambia, in fact, I'm going to meet them and tell them all the truth concerning how wanatesa na kunyanyasa watu kule. Karen akamwambia, remember you signed a deal with the demon and you cannot just do it the way you think. Akamwambia, I don't care right now. I feel for those people because they are just like my parents. Karen akamwambia, shame on you. I will block this number and I am going to tell the boss all this information. Akaambia Karen aje ati that is none of my business. I am going to look for them and tell them everything that you are planning.
Hey.
So what is that which is being planned by kina Karen? Ni nini hiyo? Just be open.
Juu amesema peke yake amekuja. Even the information iko hapo.
Just be open. Hebu mpatie, mweke hiyo.
Amekuja,
Ni nini hiyo inafichwa? We will protect you. We are going to protect you. Ni nini hiyo?
Are you sure?
Yes.
Are you sure?
Yes, we are going to protect.
Boss wangu ni mbaya.
Yes. Hello, hello guys. What's up, good people? Is your boy here again mwenyewe manze. Kama kawaida manze, tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza definitely guys. And as you know guys, this team never fails, never disappoint, and that's the reason why we are here, and that's the reason why you can see each and everything that is taking place definitely. Without wasting a lot of time, prayer is inakwanga the key. Si ndio? Prayer is always the key. Let us pray. Our Heavenly Father, we are in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, my God and my Father. You are wonderful, you are marvelous, Jehovah Jireh. May your name continue to be glorified, my God and my Father. You are marvelous, Jehovah Jireh. May you will be done, but not ours, Jehovah Jireh. In the mighty name of Jesus, we do pray, trusting and believing. Amen, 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 amen.
Amen, Yeah.
Mr. Javana, salimia watu.
Yeah. Yes. Hello, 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 good people. Tunasema ni shukran hadi hapa ni Mungu ndiye ametuwezesha, na sisi kama Lions tunasema ya kwamba we are still committed to ensure ya kwamba hii maneno ya mission ya Malindi tumefanya successfully. And as always, sisi we are not always losers, we are conquerors in Jesus name, and I believe that we shall conquer this in Jesus name. New subscriptions, we welcome you, and tunasema kwamba continue to be with us here, you will learn and have some hope in you.
Yes.
Yeah.
And then the guys, najua most of the time maybe amnihoni pale guys, mnaona maybe David and Joseph wakirun channel at times because there are a lot of things zenye na run hapa hivi. Kwa at times unaweza pata wame run channel, mimi nimeenda maybe kusaidia mtu mahali maybe in terms of prayers and everything, ama nimeenda ku meet na mtu in terms of prayers. But no, a lot of people wako na a lot of shida, si ndio?
Yeah.
Huwezi niambia mtu ananipigia simu aniambia kwamba ako matatani and then nikose kuenda kwa sababu bado nafuatilia hii. I will go nione kama naweza saidia guys, nisaidie kama iwezekani pia I will tell her or him that place imefika, lakini najua Mungu anaweza yote, si ndio?
Yes.
Because me kuna song inasema najua Bwana atatenda hata kama itachukua muda, najua ya kwamba Mungu wetu atatenda, si ndio?
Atatenda.
Yeah, so guys, the main reason why tuko hapa hivi ni kwa sababu najua most of the people wanajua hapa, si ndio? Na lazima tunge summarize each and everything hapa hivi because we do not have time left, si ndio? We do not have time left, and this is maybe the last message before we depart on to our final missions, that is in Malindi, si ndio? Yeah, so guys, as you can see, we are in here now. You know each and everything that has been taking place in this place. Mnajua kila kitu yenye imekuwa ikifanyika hapa hivi. So that's the reason why tulikuja hapa na tukasema ya kwamba we have to summarize each and everything. We have to summarize each and everything hapa hivi. Mliona watu hii walikuja, mliona the fake and the dwarf police akakuja, mliona kila kitu that happened actually. And that's the reason why nilisema ya kwamba hao watoto wote, hao watu wote, we came to a conclusion na tukawaweka mahali, si ndio? Yeah, na tukawaweka mahali. So Mr. David, hebu fungua hii laptop because tuliwaambia kuna time tuliwawacha into Into suspense because tulichukua microchip na tukaingiza hapa ndani ya laptop, na hii laptop ndio ilikuwa inaenda kutusaidia in each and everything, si ndio?
Into suspense. Kureveal everything.
Kureveal everything na kuonyeshana hata mali kifunguo iko, si ndio?
Yes.
Uishika tu vizuri, umejua tukiweka on camera watu wengi wanaweza, hata maadui wanaweza enda na wachange kila kitu definitely, sio?
Yeah.
Yeah, hata maadui wanaweza enda na wachange kila kitu, guys.
Information.
So lazima tu tufanye jinsi ambavyo inatakikana definitely. So do you see how these people wana change location, bro?
Yeah, I see.
So this is the final thing yenye tunafanya, guys, and then we leave this place, we go na tuende tukutane na Senior Dave tujue mambo inakuwa vipi, si ndio?
Yeah.
Yeah, tujue mambo inakuwa vipi. So guys, just be with us, just pray with us.
Yeah, tuko tuna sisi.
Yes.
And as we dig deep into this content iko hapa hivi, guys, we are still committed. We are still committed kuensure ya kwamba tumereveal kila kitu iko hapa ndani.
Yes. So that is what we are doing, guys. So just be with us because we know ya kwamba, guys, you will always be with us and you will always win this war for us. You know? So you unaona vile hii graph imechorwa, bro.
Yeah.
So to me, this is the guy mwenye ameshindanga na bunduki, si ndio?
Yeah.
Yeah, this is the guy mwenye ameshindanga na bunduki and then huyu, hawa ni wale materrorist, wale wenye wanamsaidia, si ndio? Hawa ni wale materrorist. And then this is the territory. Unaona the other side, the other side kuna maji and then this side kuna msitu and then the other side kuna quarry, si ndio? So this is the summary of each and everything that is taking place. Unaona hapa kuna gate, hapa kuna gate na hii gate kuna masoja, si ndio? Na sasa hii gate, the only thing yenye tunaweza fanya hapa, funguo ya hii gate tunaweza pata wapi? Umejua that is the only thing yenye tunaweza fanya.
That is a big question.
And then you see hapa hivi kuna a lot of people wenye wako hapa into the categories, the names of people wenye wako hapa into categories. So how do you think ya kwamba, because hii kitu tayari ishatupatia information zote, si ndio?
Yeah.
Yeah guys, hii microchip yenye walipatia hao watoto, naona vile communication yetu ilikuwa inawafikia.
Honestly.
So umejua, first of all, we have to cut this communication off, si ndio? Yeah, we have to cut this communication off, guys. I know most of the people maybe hawataelewa, but we have to cut the communication off because maybe bado wanaelewa kitu tunafanya, si ndio? Yeah, so this microchip This microchip walipatia watoto, na watoto vile walipewa hii microchip, hii microchip iko na each and every details on what is going to take place there, si ndio?
Nice.
On what each and everything that is taking place there. So we have disconnected this microchip, so we are just trying to honor what is popping up hapa hivi, si ndio? Yeah, so tunaona ya kwamba, guys, kuna gate na kwa hii gate kuna maji kando na kuna quarry kando na kuna ini forest, si ndio?
Forest, yeah.
Na kuna huyu jamaa amebeba bunduki na amevaa vitu za black. Ya, kuna huyu jamaa amevaa vitu za black na amebeba bunduki, sijui anaitwa nani. Kuna hao watu wawili and then kuna huyu baba ya Senior Dave ako hapa katikati, ako quarry, and then unaona time ina run. Imebaki 48 hours.
48 hours. Eh.
Imebaki 48 hours as at now. Imebaki 48 hours. So guys, this is what we have to take to Senior Dave, at least ajue ya kwamba tuna time, si ndio? Yeah guys, sisi tayari tungeshapata fare, tungeenda.
Tungeenda.
Hata sasa ndio tukiweza pata fare, guys, tunaweza anza tu safari right away.
because
Tunaweza anza tu safari right away, tuende, hata kama kina Senior Dave watatupata baadaye baadaye, si ndio? Sisi tuanze safari na tuende.
Tuende.
I don't want to speak about what happened to wale wa mama wa jana. Yeah, wale wa mama wa jana. So guys, actually, how many people do think ya kwamba yeah, yes guys, so that is what is happening, guys. So lazima tuende, si ndio? So sisi hata kama tunaweza fanya, hata kama tunaweza anza kupata support right away, we will go, si ndio? We will go and we shall go. Yeah, na namba ni ile ile tu, 0795 84 11 98.
Ile ile tu. Mtu anaweza pin hata.
0795 84 11 98. Umejua sisi tumependa kurespect ile kitu tumeambiwa haraka, si ndio? Tuliambiwa mambo na Baba Kafue, sijui nini, na hizo vitu zote tayari zishafanyika. So this is the final message, guys, na sisi tunatoka, si ndio?
Tuteka tutoke.
This is Yeah, so guys, the main reason tuko hapa, Joseph bado ako na yule madam wapi? Alikubali, there is a madam yenye amekubali kutuambia kila kitu after kuona what we have done to those children na yule mama mwenzake. Amekubali kutuambia kila kitu. So guys, maybe tukue makini. We listen to this. Funga tu hii, funga tu, yeah, funga tu hii. Yeah, cameraman shika hii. Maybe Tushajua kila kitu yenye ilikuwa inataka kujulikana hapo, si ndio? So kuna yule mama guys mwenye jana walikuwa wameleta kiherehere hapa na pale, lakini umejua sisi tukishika mtu lazima atakuja aseme kila kitu by herself actually.
Mwenyewe. Mwenyewe.
So guys, hao watoto wametuambia a lot of informations of which tukifika pale I don't think kama ile mission itakuwa ngumu. I don't think kama ile mission itakuwa ngumu. So this is maybe the final words guys that you will hear from us. And then the next thing guys, kama tutapata fare, the next update itapata kama tuko wapi?
Tuko Malindi.
Malindi, si ndio? By the name, by the grace of Jesus Christ, si ndio? So let us pray all of us and then tujue mambo inakuwa vipi, because hata Joseph na ni kama wanakuja definitely, si ndio? Yeah, let us pray. Our Abba Father, we say thank you Jehovah Jireh, because you're the most wonderful God, Jehovah Jireh. Abba Father is your name, Jehovah Jireh. May your will be done, Jehovah God. You are wonderful, you are marvelous, Jehovah Jireh. You can see, my God and my Father, only 2 days remaining, Jehovah Jireh, for the assassination to be done, my God and my Father. We rebuke each and every spirit, my God and my Father, because you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May your will be done, Jehovah God, because you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. You are Alpha and Omega, my God and my Father, and that's the reason to why we respect and we honor your name, Jehovah Jireh. Each and every person who is there to willing, Jehovah Jireh, to support in this mission, my God and my Father, to help it to be successful, Jehovah Jireh. As we will be going and joining us, my God and my Father, with my friends, Jehovah Jireh, may you help me, my God and my Father, to understand whatever that we are going to speak about, Jehovah Jireh, because we believe you in you, we trust in you, Jehovah God. May your will always be done, Jehovah Jireh. You are Alpha, you are Alpha and Omega, Jehovah Jireh.
Yes, Lord. Thank you,
We thank you, my God and my Father, at this particular juncture, my God and my Father. We just say thank you, Jehovah Jireh, because I believe, Jehovah Jireh, each and everything that is represented and presented before you, Jehovah Jireh, are always successful, Jehovah Jireh. May you make this mission to be successful and easy for us by God, because of the most wonderful God, Jehovah Jireh.
Thank you, Jesus.
Adonai is your name, Jehovah Jireh is your name, Jehovah God is your name, Holy Ghost fire is your name, my God and my Father.
Thank you, Father.
May your will be done, but not our will, Jehovah Jireh, because we have dedicated and evicted ourselves into you, Jehovah God, that you may be with us, that you may help us, Jehovah Jireh, in this.
Amen, Lord.
We put you in front, we put you in front of everything, my God, that may your will be done in Jesus' name. We do pray, trusting and believing.
In the mighty name of Jesus.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Joseph mlete, Joseph mlete tu.
Oh, ashafika.
Ndo wale.
Ashafika. That is the woman.
Yes.
Ni huyu.
Si ni huyu yule wa jana mwenye alikuwa na kunini kelele.
Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu.
Yeah, si ni huyu.
Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni huyu.
Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu. Ni wewe wa kuabudu.
Si ndio? Cameraman mulika. Ni huyu. Si huyu ndio yule walikuwa na kiherehere jana. Wa kuabudiwa ni
They walikuwa nakimbia. Walikimbia.
Ndio huyo hapa. Fanya haraka.
wewe.
Lazima utuambie umetoka wapi.
Oh, Jesus.
Unatufuatafuata hata kama jana saa zile tulikuwa mnataka kukimbia, mlikuwa unaenda wapi?
Walikimbia jana, si mlikimbia?
Jana mbona mlikimbia?
Where were you?
Mbona jana ulikuwa unakimbia?
Hatukukimbia.
Speak up vile ulikuwa unaniongelesha pale juu.
Ebu umejua hatujakuja hapa kwa sababu ya mchezo and everything.
Nataka uongee vile ulikuwa unaongea huko juu. Eh?
Hatujakuja hapa kwa sababu ya mchezo and everything.
Riaga.
Yes.
Let her speak vile ameniongelesha pale juu. Eh? Alikuwa anapiga kiburi, akitaka lazima tuone leo. Anataka kutuona. Sasa ndio huyo hapa. Nimemleta, nimemchukua huku.
Na picha yangu ulikuwa unafanyia nini in the first place? Picha yangu ulikuwa unafanyia nini?
Tulipewa bosi wetu.
Mlipewa na nani? Boss wenyu.
Yeah.
What was the purpose of that picture?
Ilikuwa nafaa tupeleke kwa mganga ndio mission ya kwenda Malindi isifaulu.
In Jesus name.
I see, I see, I see, I see, I see, I see.
Na nilisema guys, mnaona? Na I said it. So mlipewa muende nayo kwa mganga.
Yeah.
Picha yangu na ya Senior Dave.
Yeah.
Ndio mission ya kwenda Malindi isifaulu.
Ndio.
Imagine jana tukimwongelesha alikataa hata kutuambia mambo na bosi yake, mambo na sijui nini.
Yes.
In fact they were talking very rudely na that other one. Ule mwingine ako wapi?
Ako wapi?
Sijui.
Eti hujui?
Haujui mali yako.
Yeah.
Haujui mali yako.
Yeah.
Riaga.
Haujui mali yako.
Mimi naona hivi.
Sijui.
Mimi nataka unipatie kila information because we are not here for jokes.
Yes.
Hatuko hapa kwa sababu ya kucheza actually. Hatuko hapa kucheza. So it's better you speak the truth and then we will set you free.
Tell us the truth.
Yes.
It's better you speak the truth.
Ongea sahihi.
Mbona unafanya kazi kama hii?
Si kupenda, ni hali.
Ni hali.
Hali.
Yeah.
Hali ndio imekufanya unafanya kazi kama hii.
Yeah.
Hali ya
Sasa hawa watu hawangekupata ungechukua picha yangu kwa mganga.
Yeah, tulikuwa almost.
Ulikuwa almost.
Yeah.
Unajua utafanya tuende hadi kwa huyo mganga.
God have mercy.
Huyo mganga anakaa wapi?
Na kwa Tanzania.
Tanzania, wewe unacheza na sisi.
Yeah.
Hey.
Wewe unacheza na sisi.
Ati Tanzania.
No, anajaribu kutu confuse.
Anajaribu hiyo ni confusion tu anataka.
Anajaribu kutu confuse.
Huyo mganga ako wapi? Unajua sitajiri.
Msiniharakishe please, nimejileta. Don't harass me.
Umejileta ama mimi ndio nimekuleta?
Huyo mganga ako wapi? Huyo mganga mwenye ulikuwa unaenda kwake ako wapi?
Inawahusu nini na mganga? Si mlipata picha?
Umejua wewe ni msichana na tuko hapa watu watatu, tutakunyorosha.
I don't care.
I don't care.
Tutakunyorosha.
Yaani tena unakuwa rude na saa zile ni wewe.
Sijali.
I can't believe my ears.
Tutakunyorosha.
Eh?
Okay. So umeenda huka huyu ameenda amekuwa tafeded.
Ukwekwa tafere.
Amekuwa tafeded. Lakini you know the prayers will open the doors.
Kumaanisha hajakuja tu hapa na hajakuja kuapologize.
The prayers will open the doors. You know, Jehovah God, you're
Meaje nikuambie. Thank you, Jesus.
Amen.
wonderful, Jehovah Jireh, you're marvelous, my God and my Father.
Thank you, King of Glory. Father, Lord Yahweh is your name, Lord.
We glorify your name, Jehovah Jireh, at this particular moment, Jehovah Jireh.
Thank you, Father, King of Glory.
And over Jehovah Jireh, today, my God and my God, today you are going to tell us each and everything that is hidden, my God and my Father.
Yahweh is your name, Lord. Thank you for this Art in heaven. May your will be done on earth, King of Glory, just like it's always done in heaven.
We worship your name, Jehovah Jireh, as it is just in heaven, my God and my Father. We will continue to worship your name, Jehovah Jireh.
Thank you, Jesus Christ, for giving us hope.
My God and my Father, you wonderful Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, King of Glory, for giving us hope, oh Jesus. In the mighty name of Jesus.
Lord,
In the mighty name of Jesus.
Kuna kitu inaniambia udem ameficha simu mahali, anarekodi kila kitu
thank you, thank you, yes.
You are recording something.
yenye tunafanya hapa hivi.
No, I'm not.
Ako na simu mahali?
Niyo hii.
Yeah, niko na simu.
Ha?
Ama tangu nianze kuniongelesha pale pale juu
Umetoa simu.
Eka password kwa hii simu.
Eka password.
Eka password kwa hii simu.
Nilazimishi, it's my phone.
Eka password kwa hii simu.
Ati your phone. Hii simu.
Siweki.
Eka password kwa hii simu.
Siweki.
No, young woman, hatutaki hizo nini zinafanya.
Bana, hebu shika hii kitu mimi niende kiboko. Nishike hii niende kiboko mimi.
Sisi hatutaki vita. Tumemuita.
Unajua hata imagine
Semejileta.
Yeah.
Semejileta.
amejileta peke yake.
Now make things easy.
Na simjiulize mbona nimejileta. Simjiulize why.
Labda uko na sababu yako.
Ningekuwa mbaya singejileta. Mwenzangu ako wapi?
Na mwenzako ako
Mbona una record? Mbona
I'm
wapi?
una record?
not recording anything.
Labda wamekutuma, wameacha wale wengine wamekutuma, sasa ndio wewe ukuje uchukue information kutoka kwetu.
No. I'm not recording anything.
Oh, fungua password, eka fungua password.
Basi eka password.
Eka password.
Fungua simu.
Nani
Eka password.
Basi eka
yangu?
Fungua simu.
Basi eka simu.
It's my phone. It's my
Eka.
Fungua simu.
phone. Ni
Fungua simu.
Ah, unajua ni simu
simu yangu.
Okay, ni nini imekuleta hapa?
yako, basi
Ai, nimekuja kuomba msamaha na niwaambie the truth.
Ni nini imekuleta hapa?
si basi kama umekuja
Okay.
Truth na umerecord.
kuomba msamaha basi tunakuambia tu, tunataka
No, I'm not.
Hebu leta hii simu.
tu kuona.
Hebu leta hii simu. Eka password kwanza.
Siweke.
Eka password.
Uko nayo.
Okay. Okay.
Mtu anakuja peke yake alafu mnamharass. Why?
Not harassing. We actually were
Okay, tufanyaje?
Mbona
Aha.
Wacha tusikie kitu anasema kwanza.
Tuambie.
Umekuja kufanya nini hapa?
kuomba msamaha na kuambia ukweli.
Okay, anza kusema hiyo ukweli.
Ya kwanza tulikuwa tumetumwa na boss. Hizo picha tupeleke kwa mganga wake.
Mhm.
Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri mkazichukua. So mission ikakuwa haikufaulu.
Bahati.
Yeah. Sijui ni bahati mbaya ama bahati mzuri. Kwenyu sijui ni mzuri ama kwetu ndio mbaya. I don't know. Haikufika kwa mganga. But aim yetu ilikuwa tupeleke hizo picha. Mission yenye isifaulu kwenda Malindi, kwenda kuokoa baba ya Senior Dev.
Okay.
Yeah.
Lord have mercy.
Okay. Hii kitu iko connected.
This thing is so much connected.
Unaona hii kitu vile iko connected? Sasa walikuwa wanakupea pesa ngapi after kwenda kwa mganga?
Hiyo ni siri yetu.
Hey. Yaani una risk hivyo maisha yako juu ya pesa.
Yeah.
Eh?
Sasa Riaga, mimi niko na swali kwake. Sasa haja yako sasa kukuja hapa sana. Haja yako juu sasa umesema umepewa pesa. Sasa mbona umekuja hapa sasa? Umekuja kutuomba msamaha ya nini?
Nasikia uchungu juu baba ya Senior Dev wanateswa sana sana na inaniuma. Ni mzazi kama babangu, so it's painful.
This is sarcasm.
Listen to her because there is something naambiwa. Just listen to her first of all. Anateswa.
Yeah.
Na Jared ako wapi?
Wamefungwa kando kando.
Wamefungwa kando kando.
Yeah, but wanateswa vizuri
Wanateswa.
Vizuri.
sana.
Wanateswa vizuri ama wanateswa vibaya?
Vile mtachukua.
We are in crossroads here. The lady is somehow arrogant.
No. Ako polite.
At the same time, anataka kutupea information na polite. So we don't know at what side she is.
You are not even remorseful, umekuja kuomba msamaha, but acha tuombe tu. In the mighty name of Jesus, amen.
Kuabudiwa ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Na unajua kitu ya kwanza, David, hii simu hatumpatie.
Acha nifungue.
Nitafungua.
Hii simu tumpatie.
Yeah.
Hiyo ni trick.
Okay, fungua kwanza.
Usimpe.
Hiyo ni trick.
No.
Wacha kama ako truthful, acha fungue, fungua hii simu. Fungua hiyo simu.
Hey, hey, hey.
God have mercy.
But God is in control.
Amen.
The Lord is in control.
Amen. Amen.
Acha tuangalie, acha tu tuangalie kila kitu hapa, si ndio?
The Lord is. Kwanza weka location yake off.
Acha niweke hii location off kwanza. Acha niangalie each and everything.
Location is now off.
Yes. Tusome message, si ndio? Karen. Hii ni communication yao ya leo na Karen. Ati hello, uko aje? Niko poa. Do you think ya kwamba we are going kufaulu in this mission? Akajibu, how can we faulu in this mission yet they already took the pictures? Karen akamwambia, but we can print other pictures and continue with the mission.
Jesus. They have this. Ona hadi akatuma hadi picha.
And we can continue with this mission. Akaambia Karen, with me, I'm not ready for this mission again because I am putting my life in danger.
Amen.
Karen akamwambia, if you are not ready for this mission, then that means you are going kutusaliti. Akamwambia, take it the way you are going to take it, but remember, me, I want to change and give my life to Christ. Karen akamwambia, if you are ready to change, then return back our 50,000 shillings.
Jesus.
Akamwambia, in fact, I'm going to meet them and tell them all the truth concerning how wanatesa na kunyanyasa watu kule. Karen akamwambia, remember you signed a deal with the demon and you cannot just do it the way you think. Akamwambia, I don't care right now. I feel for those people because they are just like my parents. Karen akamwambia, shame on you. I will block this number and I am going to tell the boss all this information. Akaambia Karen aje ati that is none of my business. I am going to look for them and tell them everything that you are planning.
Hey.
So what is that which is being planned by kina Karen?
Hey. Hey.
Ni nini hiyo? Just be open.
Juu amesema peke yake amekuja. Even the information iko hapo.
Just be open. Hebu mpatie, mweke hiyo.
Amekuja, amekuja.
Ni nini hiyo inafichwa? We will protect you. We are going to protect you. Ni nini hiyo?
Are you sure?
Yes.
Yes.
Are you sure?
Yes.
100%.
Yes, we are going to protect.
Boss wangu ni mbaya. Are you sure, guys?
We will.
Yes.
We are going to protect you.
We will.
Okay. Nimesikia asubuhi boss akipiga simu akisema imebakisha only 2 days baba Senior Dev wauliwe.
2 days.
2 days na wanateswa, only 2 days remaining.
2 days.
Na boss wangu akisema kitu ye hutimiza. He's a very heartless man. So nimesikia uchungu kuona mbaba mzima ananyanyaswa na kuteswa na kupigwa bila chakula, na ni baba wa mtu. So hiyo ndio imenifanya nikuje
2 days.
ya niwaambie.
Na huyu mbaba, huyu gaidi amenyanyasa watu wangapi katika hiyo?
Huko kuna watu wengi, si baba Senior Dev peke yake, almost 30 people na ashaua already 10 na
Wengi.
Jeez.
akisema anatimiza. So 2 days remaining, baba Senior Dev chini.
Wa, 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 wa.
Yeah.
Guys, guys, mnasikia?
You mean 10?
10 dead, remaining 20. Na 20 tunatoa wawili, so tutabaki na 18.
18.
Sasa hao wawili ni Jared na Baba Senior Dave.
Yeah, 2 days.
Guys, mnasikia all guys, tufanyaje? Ama tuanze kutembea.
2 days bana, hata 2 days tukitembea.
2 days.
Tuanze kutembea tuchukue kama baba Senior Dave ni baba yetu.
Will you even take 2 days to Malindi? Do you know how far is? Do you know how far is Malindi
Tutembee uende hadi huko.
Hata kama tunatembea, guys, this is now the time actually, si ndio?
from here?
This is now the time to show that your love right now, because I am going even to pass this information to Senior Dave asikie.
Yes. Yes. Yes.
2 days. Na umesikia huyu ndiye amesema. And what about this guy?
Sasa
Tunaenda ku ama hiyo tutaongea nyuma ya tent kwanza, si ndio?
Yes. Tuone vile tutampea protection.
Because this is now something yenye it is very dangerous, si ndio?
It's out of hand.
Guys, hata mimi kitu yenye naweza sema hapa hivi, bro, we need to take action.
Yes.
To take action, by the way.
We need to take action.
Time is tickling.
Time is running.
And we need to protect you because you know that photo. How did they get your photo? You know you two are in
In fact, Angeli,
And how did you get my photos?
you two you are in danger.
How did you get my photos? Because I know I am also in danger. Na huu mganga ako wapi?
Mganga sitawaambia kwa wapi. I won't.
But you have decided to tell us everything.
Okay, hiyo ni story for another day. Bro, we have to do something right now.
We have to go, we have to go, we have to go.
Guys, just do everything possible. Guys.